Poland imedungua droni za Urusi zilizovuka anga yake wakati wa shambulio kubwa lililofanywa na Urusi magharibi mwa Ukraine, huku nchi hiyo mwanachama wa NATO ikitaja tukio hilo kama kitendo cha uchokozi. Hii ni mara ya kwanza kwa mwanachama wa NATO kufyatua risasi moja kwa moja katika vita hii. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amesema anga ya Poland ilivamiwa na droni nyingi za Urusi na zile zilizoonekana kuwa tishio la moja kwa moja ziliharibiwa. Msemaji wa NATO alithibitisha kuwa katibu mkuu wa NATO Mark Rutte yuko katika mawasiliano ya karibu na viongozi wa Poland. Jeshi la Poland limesema kuwa droni ziliendelea kuvuka mpaka wakati wa mashambulizi hayo ya Urusi kutoka Ukraine ya Magharibi, lakini sasa operesheni ya kudhibiti imekamilika. Taarifa ya jeshi hilo imesema rada zilifuatilia zaidi ya droni 10 na zile zilizotishia usalama ziliharibiwa. Pia waliongeza kuwa juhudi za kutafuta maeneo ambako mabaki ya droni hizo zimeanguka zinaendelea. Jeshi la Poland limeshukuru uongozi wa anga wa NATO na wapiganaji wa ndege wa F-35 kutoka jeshi la anga la Uholanzi kwa msaada wao. Wananchi waliombwa wasalie majumbani, huku maeneo ya Podlaski, Mazowiecki na Lublin yakitajwa kuwa katika hatari zaidi. Hili ni tukio la uchochezi lililoweka usalama wa raia wetu katika hatari halisi, taarifa hiyo imesema. Tangu vita ianze mwaka 2022, ndege zisizo na rubani za Urusi zimekuwa zikiingia katika anga ya mataifa jirani kama Poland na Romania, lakini hadi sasa mataifa hayo yamekuwa yakiepuka kuzipiga kwa hofu ya kuchochea mzozo mkubwa kati ya Urusi na NATO. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy alisema Urusi imetumia droni 415 na makombora 40 kushambulia Ukraine usiku kucha, akiongeza kuwa angalau droni 8 zilielekezwa upande wa Poland. Hii ni Poa Media.